Katika kuandaa kizazi cha haki na usawa, fursa za kiuchumi kwa wanawake ndiyo njia pekee itakayomuunganisha mwanamke katika uchumi endelevu wa taifa. Rabfred anaangazia ni kwa kiasi gani mwanamke amekuwa mbunifu na jasiri kuziendea fursa zinazomzunguka.
Inakadiriwa kuwa wakazi wa Dar es Salaam wanazalisha zaidi ya tani 4600 za taka ngumu kila siku. Ni wastani wa kilo 1 ya taka kwa mtu mmoja kwa siku. Hii ikawa fursa kwa Mwanaasha Ali, kazi ambayo si rahisi kuwavutia wengi.
Kama mwanamke, kilichonisukuma kwanza ni mazingira ya nyumbani kwangu. Mimi ina maana kwamba nilikuwa nakaa pale nyumbani kwangu, ina kipindi naweza kaa mpaka miezi 2 nikawa na rundo la taka pale nyumbani, lakini akaa hakuna mtu akuja kulibeba. Hiyo ni moja hivyo. Alafu ya pili nilikuwa najiuliza, sasa kama takataka zitakuwa zinabebwa na wanaume peke yao, ni nani ambaye atakuja anajua shida ya pale nyumbani kutokana na ile rundo la takataka ambalo linakaa pale nyumbani? Kwa hiyo sehemu kubwa ina maana kwamba walikuwa wanaathirika na wakina mama.
Hapa ni Vingunguti, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam. Mwanaasha kupitia kampuni yake ya Kimwede amepata kazi ya kukusanya taka kwenye mitaa iliyosongamana.
Nimeanza hii kazi tangu mwaka 2002 na hapo ndo nilianza rasmi kama Kimwede, lakini nyuma hapo tangu 98 nilikuwa nafanya kazi na vikundi vingine vya kina mama, lakini nafika wakati vile vikundi ambavyo vinashirikiana navyo, nafika wakati wanaacha. Wengi wa kina mama wanapenda sana kufanya biashara za kukaa pale nyumbani, labda maybe kufuga kuku, sawa au kufungua duka au nini, zile biashara ambazo zinataka muda wote aonekane yuko msafi, alafu aonekane kwamba ametulia, amejipodoa. Sasa kwa mimi nikaona hapana, mimi nitoke nje ya hapo, kwa maana kwamba nitafanya mazingira kwanza yawe masafi, pili nitakuwa niko busy. Kwa hiyo nikaanza mimi mwenyewe tu kidogo kidogo tu kwa mkokoteni, mpaka ikafika nikanunua gari moja, mpaka ikafika tena nikanunua gari la pili. Lakini mara kwanza nilikuwa naingia mimi mwenyewe nyumba kwa nyumba.
Ni kazi inayoonekana kuhitaji misuli ya kiume, lakini yeye hakujali hilo na kuakisi vema Siku ya Wanawake Duniani yenye kauli mbiu kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu.
Changamoto zipo kwamba mtu atakuwa wewe ni beba takataka, lakini mimi sio takataka. Na kuna neno lingine huwa napenda sana kuambia kwamba sisi ni tuseme ni marafiki wa mazingira, na kauli mbiu yetu inasema tunza mazingira asilia, uishi kwenye dunia salama.
Kigamboni kule kuna mwanamke alianzia hivi hivi chini, lakini sasa hivi kafungua kampuni nayo ya usafi na anapata tenda karibu zimejaa. Kwa hiyo sisi hicho ndo tunachoongelea, tuondokane na huu utamaduni kwamba tumejipanga hapa mstari, ah bwana nenda kukopa shilingi 20,000, ah bwana naongezea kwenye mtaji wangu wa vitumbua. Huo hautatutoa. Sasa hivi tunachoongelea, tunaongelea kwenda kwenye uchumi wa kati. Mwanamke anashirikije kwenye uchumi wa kati?
Kwenye kizazi ambacho kinazingatia usawa wa kijinsia, maendeleo hayamnufaishi mtu mmoja. Maendeleo yanakuwa mtambuka, kwa sababu hata ndani ya familia kama watoto wote wamepata fursa sawa ya kwenda shule na wakabahatika kupata shughuli za kufanya, wanaisaidia familia kwa pamoja, lakini pia wanajenga nchi yao kwa pamoja. Kwa hiyo tunaamini kati ya mwanamke na mwanamume kukiwa na fursa sawa, basi maendeleo yanapatikana kwa haraka.
Pamoja na juhudi za kukitafuta kizazi cha usawa, sheria nayo inapaswa kutengeneza mazingira kwa kila mmoja kuwajibika.
Sasa hivi tunapigania sheria iweze kuweka wazi. Tunaposema vyama vya kitaifa, ni lazima katika ile top 5 tuone utaifa, na utaifa wetu sisi ni mwanamke na mwanamume.
Katika hili pengine kuna hatua katika baraza la mawaziri la sasa, ambapo kati ya mawaziri 22, 13 ni wanaume na 9 ni wanawake, sawa na asilimia 41 kwa 59.
Makatibu tawala kati ya 26, 12 ni wanawake, na hii ni sawa na asilimia 46. Hapa ndipo nilipofanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye eneo hili tunasogea kwenye asilimia 50.
Kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu kitapatikana kwa kila mmoja kuwajibika kwa nafasi yake.